Mfaume, mkurugenzi wa Chama cha Kuogelea Tanzania, katika kuaga timu yetu ya taifa ambayo inaelekea nchini Singapore kwa ajili ya mashindano ya dunia ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 3. Katika safari hii tuna wachezaji wawili ambao wanaenda, wote ni wanaume, Collins Saliboko na Michael Joseph. Kwa mwaka huu hatuna watoto wa kike, na hii imetokana na criteria zetu ambapo tumeona ili tuweze kufanya vizuri mbeleni tunabidi tuwe na criteria ambazo zitawasababisha watoto wetu wafanye vizuri na waweze kupambana zaidi. Kwa hiyo tuliweka criteria ya point 500, ambapo kwa upande wa wasichana wale wenye 500 ni wadogo na wanaenda katika mashindano ya dunia ya vijana mwezi wa 8, hivyo hawataweza kuwepo katika mashindano haya ya senior. Katika mashindano hayo Collins Saliboko ataogelea katika mbio za mita 100 kwa staili ya freestyle pamoja na butterfly. Wakati huo Michael naye ataogelea mbio za mita 50 katika style za freestyle na butterfly.
Jina langu ni Michael Joseph, ni mwogeleaji, nichaguliwa kuogelea. Nilikuwa nashukuru kuchaguliwa ku represent nchi yangu wa Tanzania. Yaani nitafahamu vizuri kuonyesha labda ninaweza kuingia kwenye finals kupambana na pamoja kuna kurepresent nchi yangu. Nafurahi tena, lakini na push kwa kweli, nikitoka hapo nitaendelea kupush pamoja. Na leo nahitaji nitaenjoy siku ule, nitapush kwa mima kwa represent kwa nchi yangu. Na asanteni kwa Mungu kushukuru hapo kuchaguliwa tena hiyo. Asanteni.
Vijana wameandaliwa vizuri na tuna uhakika watapunguza mida yao ili iwe njia rahisi ya wao kufikia time nzuri zaidi, na hata mashindano yajayo ya Olympic basi tuweze kupunguza time zetu.
Kwa jina mimi naitwa Charles Maguzu, ni afisa michezo mwandamizi kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, tunawaomba wale wote ambao wana nia njema kusaidia michezo hapa nchini wasisite kuendelea kusaidia timu yetu ya kuogelea, timu ya taifa. Waendelee kushirikiana na Chama cha Kuogelea Tanzania kuhakikisha kwamba malengo ambayo wamejiwekea waweze kupata fedha za kutosha na rasilimali vitu ili kusudi waweze kuandaa vijana wetu kwa kadiri walivyojipangia kwenye malengo yao. Baada ya kusema maneno haya, nashukuru sana. Sisi tunawatakia safari njema. Kama kuna changamoto yote ambayo itatokea, msisite kuwasiliana na Baraza la Michezo, tutawasaidia mkiwa kwenye maandalizi ndani ya nchi na hata mkiwa kwenye maandalizi na mashindano nje ya nchi. Hatutawaacha hata kidogo. Mwenyezi Mungu awabariki. Ninaamini mtakaporudi tutawapokea nyinyi pamoja na medali zenu mkiwa mmeshinda na kuletea heshima taifa letu. Na baada ya kusema maneno haya, niko tayari kwa ajili ya kukabidhi bendera na kuwatakia pia safari njema.